Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Leo ni 10/10, yes, leo ni 10/10, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019. Karibu jisikie uko nyumbani. I hope utakuwa umeamka salama, siku yako imeenda vizuri, lakini kama uko poa ndugu yangu, mshukuru tu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na ataweza kukuondolea kama ni maradhi, mitihani, mitikasi ya hapa na pale itaweza kukaa sawa na utarejea katika hali yako ambayo ulikuwa nayo zamani. Kwa hiyo karibu jisikie uko nyumbani. Nimerejea hapa kukuletea story ambayo inamuhusu Konde Boy, Konde Gang. Bwana bwana, new MD in town, managing director mpya ambaye anamiliki lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide. Harmonize bwana bwana. So for the first time Harmonize ameweza kutambulishia lebo yake ambayo atakuwa nayo sasa hivi, new management ambayo itakuwa ikimanage kazi zake, lakini pia itakuwa ikimanage na kazi za wasanii baadhi ambao soon atakuja kuwatambulisha kuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuwa chini ya Konde Boy. Kwa hiyo kuna fursa ambazo zitapatikana hapa kwa vijana wadogo jamani, tusibedhe vitu vya wenzetu jamani, tusidharau. Kuna watu tutapata fursa hapo, wale underground waimbaji wa muziki ambao tuna vipaji, tutapata fursa. Mimi mwenyewe naimba, amjui tu, mimi mwenyewe mwimbaji mzuri sana na nitajaribu bahati mwimbaji ambaye sijawahi kutoa ngoma. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo vinakuja kupitia Konde Boy, lakini Harmonize ameweza kutufahamisha new music label ambayo anakuwa nayo kwa sasa hivi ambayo inaitwa Konde Boy Worldwide. Sasa watu wanasema logo mbaya, wengine wanasema umebugi, huna lolote. So kila mtu amekuwa akizungumza lake, na kama ambavyo unajua sehemu kama hizi za kibiashara, na ukifikiria kule alikotoka, maneno lazima yatakuwa mengi kwa mashabiki, huyu atasema hivi, huyu atasema hivi. Nikurejeshe nyuma kwa ambaye ufahamu, tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi hayupo na Wasafi. Nakumbuka ni takriban kama miezi miwili toka Salam Sharafu alivyotufahamisha kwamba Harmonize ameandika barua ya kuvunja mkataba wake ndani ya Wasafi, na hata kabla ya Salam kusema vile, kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukiviona vinaashiria ni kwamba si msanii wa Wasafi. Miongoni mwa vitu hivyo ni kuweza kuondoa ile sign under WCB katika biography yake, lakini pia kuweka ile WCB for life na baadaye akaja kuiondoa. Kitu kingine ni kuweza kutoonekana katika baadhi ya show za Wasafi Festival, kwa sababu toka Wasafi Festival imeanza mwaka huu ni alifika mkoa mmoja tu ambao ilikuwa ni Mwanza. Hakuweza kwenda Muleba, hakuweza kwenda Tabora, hajaenda Moshi, hajaenda Iringa na mikoa mingine ambayo Wasafi Festival ameweza kupita. Mpaka sasa hivi wanaelekea katika ile grand finale ambayo itafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo pote hajaweza kuhudhuria, na tunatarajia labda tunaweza tukamuona pale katika ile grand finale Dar es Salaam, au ni kweli hawatomualika, hatuwezi kujua nini kinaendelea huko mbele. Lakini ukifuatilia vizuri, hata ukaribu na Wasafi umepungua. Tumuone katika birthday ya Diamond hajaweza kumuishi, hajampongeza kupata mtoto mpya, lakini kwenye harusi ya Harmonize Wasafi hawakutokea, kwenye baby shower ya Tanasha Harmonize hakutokea. Kwa hiyo tunaona kabisa ukaribu kati yao umeweza kupungua, lakini yote hii ni kibiashara, na kama ambavyo unajua maisha yana utofauti sana. Huyu anawaza hili, huyu anawaza hili. Watu wanawaza ni kwa nini Harmonize hajatokea katika shughuli za Wasafi na Wasafi hawajatokea katika harusi ya Harmonize, lakini wao katika vichwa vyao wamekuwa wakiwaza vitu tofauti kabisa na vile ambavyo mashabiki wanawaza. Salam Sharafu alisema ni kwamba ni ruksa kwa mwanamuziki yoyote yule ambaye yupo chini ya management, kama mkataba wake ambavyo unamwambia, akiona anahitaji kuvunja mkataba na kama mkataba utakuwa umdai umemruhusu, ameruhusiwa kuweza kuandika barua kuvunja mkataba au kuchukua sheria yoyote ile ambayo itaweza kumuongoza asiweze kwenda kinyume na sheria na aweze kuondoka katika lebo husika. Kwa hiyo kwa Harmonize halikuwa jambo baya kuweza kuterminate mkataba wake na kuamua kuondoka ndani ya Wasafi na kwenda kujitegemea. Maswali yalikuwa ni mengi. Harmonize anaondoka Wasafi, ni kweli ataenda kuianzisha Konde Gang ambayo tuko tunaiona hata akiwa ipo Wasafi, anavaa cheni zimeandikwa Konde Gang, akiposti anaweka zile hashtag za Konde Gang, vitu kama hizo tuko tukiviona. Lakini kuwaza kama Konde Gang kuja kama label, music label, ilikuwa ni nadra sana. Wengi tulikuwa tunaona tu ile, kwa sababu hata Diamond ana ile label, ana ile hashtag yake Boy from Tandale, na mpaka imekuwa album, jina la album. Kwa hiyo hata Harmonize ni Makonde, mtu wa Mtwara, kwa hiyo alikuwa akijiita Konde Boy, Konde Boy, tukaona it's okay, ni hashtag tu, lakini hashtag imezaa matunda mpaka leo imekuwa music label, Konde Music Worldwide. Umeona imekuja kuwa label ambayo itasimamia baadhi ya wasanii. Kwa hiyo soon tutaanza kuona tutambulisha wasanii. Huko nyuma ameonekana kuwa karibu sana na Kiuchila na amekuwa akifanya kazi zake, na alisema endapo ataanzisha lebo Kiuchila ndio atakuwa msanii wa kwanza. Kwa hiyo it's official kwamba Kiuchila ni msanii wa Konde Boy Music Worldwide kuanzia leo. Sasa kama ambavyo nafahamu, Harmonize ameenda kule nchini Australia, kuna show ambayo anaenda kuifanya kule na inaonekana itakuwa ya kizazi sana kwa sababu ameondoka na meneja wake Dr. Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Dr. Jembe ni Jembe, lakini pia ameondoka na yule meneja wake mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mjerumani, ameondoka na DJ wake ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 Worldwide, lakini ameondoka pia na mpiga picha wake ambaye anaitwa Bulanti ndo tuliwaona wameweza kuondoka pamoja. Watu wakanajiuliza why hujaondoka na mabodyguard au wenyewe wanakuwa tu ni mabodyguard ambao watakulinda Tanzania peke yake. So unajua Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kuwa na mabodyguard wengi na wanapanikishana yeye na Mondi. Huyo akileta bodyguard 9, huyo analeta 9 mara 2 ni ngapi? 18. Huyo akileta 18, huyo analeta 21. Kwa hiyo vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa kama vinashtusha hivi, lakini yote heri, sisi tunawaombea wazidi kuparangana tu, pesa zizidi kuja Tanzania, walipe kodi zile, wengine tuweze kupata madawa katika mahospitali, watoto wetu waweze kusoma elimu bila malipo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunaombea heri. Sasa Harmonize ameenda kule nchini Australia, ataenda kufanya show huko, lakini pia ameweza kupost sasa hiyo logo yake ya kutambulisha hiyo lebo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Konde Boy Music Worldwide. Watu wamemtukana sana, wengine wamempongeza, wengine wanasema logo mbaya, logo fulani hivi imekaa ambayo hata hainogi. So kila mtu amekuwa akisema lake. Harmonize aliweza kuposti picha mbili katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba wow, welcome to my house, afu akaweka mabano Konde Boy Music Worldwide, alafu pale chini akaandika official Harmonize Management, please join the family, follow Konde Gang. Akatagi pale ile page ya Konde Gang ili kuweza kujiunga na familia yao, inabidi ufollow ile page ya Konde Gang. Kwa hiyo ile wow, welcome to my house, jamani, hii ndo nyumba yangu mpya ya muziki, ndo sehemu ambayo mikwaju yote itakuwa inapikwa hapa, kila ambacho kinamuhusu Harmonize utakuwa unakipata katika Konde Boy Music Worldwide Official Harmonize Management. Aka ameandika vile, na kama ambavyo unafahamu kwa sasa hivi amekuwa karibu na Dr. Sebastian Degel maarufu kama Dr. Jembe ni Jembe, na tukafahamishwa ndiye meneja wake kwa sasa hivi pamoja na yule Mjerumani, kama ambavyo alivyo Salam Sharaf pamoja na Babu Tale, bila kumsahau Mkubwa Fella kwa Diamond Platnumz. Unajua hii ni ya Harmonize, lakini hawa mameneja wanakuwepo tu kumsimamia. Kama Diamond Platnumz alianzisha WCB, lakini yeye kama msanii tu kufanya kila kitu isingewezekana, na ndio maana akaweza kuwasogeza watu wengine ili waweze kushirikiana. Wanakuwa hawana share katika lebo, lakini wanakuwa wanalipwa mshahara kama wafanyakazi wengine, na wanakuwa wapo kwa ajili ya kumtafutia biashara, let's say kama endorsement katika makampuni mbalimbali, kuweza kupata kolabo na wasanii tofauti tofauti wa nchi mbalimbali, kuweza kusimamia shughuli zote, sijui msanii mpya akisajiliwa wao ndo wanaweza kufanya hichi na hichi, yani ni lazima wawepo. Kwa hiyo Harmonize kwa upande wake ameweza kuwa na Dr. Sebastian Degel maarufu kama Dr. Jembe ni Jembe, pamoja na yule dada ambaye anakwenda kwa jina la Mjerumani, lakini pia tunaambiwa inahusishwa na Zamaradi Mketema, ni miongoni mwa watu ambao wako ndani ya Konde Boy Music Worldwide. Congratulations kwa Harmonize, ni hatua kubwa sana. Msanii kutoka kumenejiwa na lebo mpaka kwenda kusimama na lebo yako, asikwambie mtu, ni si kitu kidogo. Tanzania kuna wasanii wangapi hatujaona wamefikia hatua hiyo? Kwa nini tusimpongeze? Kwa nini tusimtakie heri na majukumu mema katika lebo yake mpya ambayo anaenda kuianzisha? Na soon anatambulisha vijana ambao watakuwa chini ya lebo yake, ambao wataweza kuwa anatoa ngoma zao pale katika hiyo lebo. Kuna watu ambao wanatamani wawaone watu wenye future, watu ambao wana muziki mzuri, kwa sababu Harmonize definitely ana muziki mzuri, si mtu wa kubabaisha. Kwa hiyo watu wanatarajia kama ambavyo Diamond Platnumz ni mtu mwenye muziki mzuri mpaka umepitiliza, so akaweza kumjoin Harmonize, akamsogeza pale, akamleta Mbosso miongoni mwa watu wenye mashairi matamu, akamleta Lava Lava, mtu fulani Mr Lava Bite ambaye anakuburudisha, unafurahi, anamsifia mwanamke mpaka unatamani, yani hivyo tu. Lakini pia akamleta Rich Mavoko kipindi kile, lakini Rich aliondoka, akamleta nani mwingine, Rayvanny, lakini pia tumemuona anakwenda Rin, na soon alisema atatambulisha wasanii wake wapya Diamond Platnumz. Ingawa imekuwa kitu fulani ambayo imekuwa kimya sana, mpaka baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza nini, mbona Simba since umesema utatambulisha wanamuziki wapya na wawili ulisema, lakini mpaka leo imekuwa kimya, kwa nini inakuwa hivi? Tunatamani tuone au wasanii ni wakina nani. Watu wamekuwa wakiguess, wengine wanasema ni Ruby, wengine wanasema ni Hanstone, mtoto wa marehemu Banza Stone ambaye alishiriki na Maua Sama katika ngoma Yokote, yule kaka kama ulimsikiliza. Wengine wanasema ni Zuchu. Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, anafanya cover za ngoma ya Mbosso ile inadekezwa, Hodari. Na kama umefuatilia Wasafi FM na Wasafi TV, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitengeneza tiza zao, utaisikiliza sauti yake kupita katika peji zao. Lakini pia watu wamekuwa wakiguess Marioo, ingawa Marioo ameshakana, na kama ufahamu Marioo yuko chini ya B Dozen B12. B12 ana manage baadhi ya wasanii kwa hapa Tanzania ambao yeye hawaga hapendi kujiweka wazi, lakini tunafahamu hilo, na wao wakiulizwa wanasema mimi niko chini ya Born to Shine Il Daily ambayo ni management ipo chini ya B Dozen akimanage mtu kama Lulu Diva, na sasa hivi tunaambiwa pia Marioo ana manage yeye, ingawa Abbah Process anakuwa anaonekana tu yupo mbele ya kivuli cha Marioo ile Abbah Music, lakini yupo chini ya B Dozen. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinatokea tunatarajia tuone nani Diamond Platnumz akitambulisha wasanii, ingawa hatujui ni lini, tukuja kufahamisha. Sasa la Harmonize ndo hilo ambalo ameweza kutuletea leo, kitu kikubwa sana. Baadhi ya watu wamempongeza katika comment pale chini, nipitie ka comment mbili tatu hivi miongoni mwa watu ambao wamempongeza. Huyu alicomment akasema congratulations Lamata Lea Richard Mwende Mseke, yeye ni nani director wa filamu yale, alicomment vile vifaya. Mtu mwingine akasema kwamba Konde pambana, ila WCB ndio kiwanda cha burudani. Shilole alisema safi. Kuna mtu mmoja akaenda comment pale kwa Shilole, mama ntilie, baada ya kunyimwa show Wasafi Festival au kauki huku kila siku na comment kwa Harmonize, baada ya Shilole kusema safi. Mtu mwingine akasema kwamba utukumbuke na sisi underground tunahitaji kutoka kufika mbali. Lakini mtu mwingine alicomment akasema kwamba hongera sana mzee baba, ila naona ni mapema sana kumanage wasanii, so nahisi kama umejitwisha mzigo huo sio kiasi chako kabisa, kwamba kama ataweza kumanage baadhi ya wasanii ni kama amejitwisha mzigo. Na tunafahamu kwamba ndugu yetu Kiuchila Abubakar Shabani Katwila yupo chini ya Harmonize, kwa hiyo ndiye msanii wa kwanza wa Konde Boy Music Worldwide. Kwa hiyo kuja tuone, au anaweza kaanza na Kiuchila akakaa naye, baada ya muda akaona lebo imekuwa akasaini wasanii wengine. Lakini hilo kusema kwamba bado kila mtu ana mawazo yake. Hebu tuambie wewe kwa upande wako, unadhani ni mapema sana Harmonize kuweza kumanage baadhi ya wasanii chini ya lebo yake ya Konde Boy Music Worldwide, au itakuwa ni sawa tu kwa sababu ameshakuwa kimuziki, amekuwa mkubwa kwa kiasi ambacho wewe unamuona? Unaweza ukadropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Tuma the Golden Voice, nikutakie siku njema, bye bye.